Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Karibu kwenye kila time ya kila choche ya Jicho la Uswazi, time fulani hivi poa sana, ambapo leo tunakuja kwa ajili ya exclusive interview na dada yetu ambaye kama mtamkumbuka wengi, juzi pale Dar Live kwenye usiku wa Idi, kwenye performance ya dada yetu Hamisa Mobetto, alitokea pale pia akiwa kama shabiki mkubwa kabisa wa Hamisa Mobetto, na tuliona jinsi ambavyo alionyesha mapenzi yake kwa Hamisa Mobetto. Sasa tukaona tupate time fulani hivi pana kidogo ya kufahamu yale mapenzi ya shabiki huyu wa Hamisa Mobetto yapo vipi kwa upande wake kama shabiki wa Hamisa. Karibu sana tuweze kupiga story nyingi. Jicho la Uswazi, ile sehemu salama kabisa ambayo unapaswa kufahamu mambo mengi mengi ambayo yana happen hapa nyumbani Tanzania. Karibu. Mambo poa?
Poa. Niko poa.
Nadhani tulikutana juzi pale Dar Live kwenye usiku wa Idi. Wengi ambao walikuona pale hakuweza kufahamu zaidi wewe ni nani, unatokea wapi kutokana na zile shangwe. Tumesogea leo hapa kwa ajili ya kupiga story. Hebu waambie kidogo wale ambao wanakutazama sasa hivi, kwanza wewe ni nani na unatokea wapi, unaishi wapi, ni mzaliwa wa wapi?
Mimi naitwa Asia Sudi. Kwa sasa naishi Mbagala Kijichi. Natokea Kigoma. Ni shabiki mkubwa wa Hamisa Mobetto. Nampenda sana Mobetto kwa sababu ni binti ambaye watu wakimuiga, na hisi Tanzania hakuna mwanamke, hakutokuwa na mwanamke mzembe. Kiukweli. Ni hivyo tu, kwa sababu kuna vitu vingi anavyofanya Hamisa mimi huwa vinanifurahisha. Na ndio maana mimi huwaga sihudhurii mashow, hata ukiniangalia sio mtu wa mashow show. Sijaienda kwenye muziki tokea nimezaliwa. Lakini ile pale ilinipa motisha mpaka nikaona leo lazima nikamwone Hamisa live. Kwa sababu Hamisa anapitia matatizo mengi, nadhani kila mtu anayajua. Sijui umeelewa? Hamisa anafanya mengi, anajituma kwa mengi kwa ajili ya kutafuta pesa nini. Akiachwa hawezi kuona anaumia, anagombana na watu, wala hayuko hivyo. Sijui umeelewa? Ni mwanamke ambaye anaangalia nini afanye. Hayuko kwa ajili fulani kafanya nini na yeye afanye nini, a sio mtu wa maligi. Hamisa anaangalia afanye nini kuendeleza familia yake. Hamisa anaangalia habuni nini ili mradi aweze kujiingizia kipato. Na wanawake wengi tungekuwa kama Hamisa Mobetto, nadhani tungesonga mbele, na hii mambo ya kusema kudharaulika na wanaume yasingekuwepo kabisa. Maanake ukiangalia dharau ambayo alimfanyia Diamond hapo katikati na familia yake, lakini ni kitu ambacho mimi nilijua kabisa kitamtoa kwenye mstari kabisa. Nikaangalia nione Hamisa atafanya nini, alipambana mpaka tukaona yale mambo yameisha na sasa hivi anaendelea vizuri. Kwa hiyo siku zote mtu hatakiwi kuwa juu. Hamisa ana jina kubwa unajua, lakini ni mtu ambaye anapenda kuwa chini ya watu ili mradi mambo yake yaende, na ndio maana unakuta hata madili mengi Hamisa anapata. Ni hivyo tu.
Juzi pale Dar Live ulipata nafasi ya kukutana naye Hamisa, tuliona pia machozi yalikutoka. Ni nafasi ambayo pengine uliifuata pale, usingepata ile nafasi ya kuonana na Hamisa kwa siku ile, ungekuwa katika hali gani?
Du, ningejisikia vibaya sana kwa sababu yani, lakini sikuwa na ratiba kusema kwamba nitaenda kumwao, lakini nilijikuta tu ule muhemko, yani nisogee karibu yake, sijui unaelewa vizuri, nimuone anavyoimba vile, nilikuwa nasikia nywele zinanisisimka, yani nikajikuta tu naenda mpaka pale alipokuwa, yani nikajikuta ndio vile nimemuao. Kiukweli nilifurahi sana sana sana, japokuwa sikupata nafasi ya kumwambia kitu chochote, ila tu nampenda sana, nampenda sana Hamisa sana.
Nafasi nyingine pengine sasa unaipata, unakutana na Hamisa, kipi ambacho unatamani kuzungumza naye, ukiachana na kwamba unazungumza kwamba ni mwanamke ambaye anapambana sana, lakini kile kitu ambacho yeye mwenyewe Hamisa unatamani uonane naye na umwambie? Tunajua juzi pale hukupata nafasi kutokana pia na performance aliyokuwa anaifanya.
Kitu ambacho ningependa kumwambia Hamisa Mobetto, nilitaka asiwe msiri sana, sijui umeelewa, azidi kuelimisha wanawake wengine kama sisi. Unajua wanawake wengi ni viropoki sisi, lakini yeye anawezaje ku maintain yale maumivu anayokuwa anapitia? Sijui umeelewa? Anaweza kafanya kitu kizuri unakuta watu wana crush. Akifanya vita kwenye mahusiano yake unakuta yani mambo yanakuwa yanaenda ndivyo sivyo, lakini huwezi kukuta anamlalamikia mtu mimi sijui hivi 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 hivi, wala anasema hivi hivi hivi. Unakuta anapambana nao, unakuta tu ile kitu kinafanya nini? Kinaisha. Angeweza kushare na sisi wanawake wenzake ili mradi na sisi hayo matatizo yasifanye nini? Yasiendelee kutukuta. Maana ukiona wengi kama Zari hapa kidogo tu vile Diamond alisema nini? Kawaka tu. Si unajua? Ingekuwa labda ile issue ya Hamisa Mobetto jinsi alivyoambiwa ni mchana anataka kumuua Diamond, sijui nini anataka kufanyia Diamond ili amuoe, ndio ingekuwa amesemewa Zari hivi, nadhani kama Tanzania tusingelala hapa. Lakini Hamisa aliweza kuvumilia. Umeelewa vizuri? Na ni kitu kikubwa sana kwa ukiangalia umri wa Hamisa ni bado mdogo kabisa, lakini aliweza kuvumilia na sasa hivi wanaendelea vizuri na familia Kwenye birthday hapa nadhani uliona Diamond kamwishi mtoto wake. Ni kitu cha kujifunza sana kwake, atuambie nini anafanya ili mradi wanawake wote tuwe kama yeye. Sijui umeelewa. Mimi mwenyewe siwezi kuvumilia, mimi ndo nimezalishwa kama vile Hamisa amezalishwa pale. Afu Diamond kama vile anakuwa na mwanamke mwingine. Si unaona Zari anashindwa kuvumilia, ni mtu mzima anakuwa anafanya mambo mengine ya ajabu ajabu kutokana na ile swali ambalo alivumiliki kwa mwanamke yoyote. Lakini Hamisa anaweza kuvumilia. Atuambie nini anafanya ili na sisi tufanye nini? Tujifunze na wanawake wengine wajifunze ili maisha yaendelee.
Hamisa mama, inatakiwa fanya. Juzi pale kwenye usiku wa Idi Dar Live walikuwa ni wasanii takriban 9-10 ambao waliperform, lakini mapenzi ulituonyesha kwa Hamisa peke yake. Ulipata muda mfupi wa kuzungumza naye, lakini haikuwa kwa upana. Hamisa kwa sasa anafanya muziki, lakini pia umeanza kumkubali Hamisa tokea anafanya vitu vingine vingi. Staili ambayo ameingia nao Hamisa sasa hivi kwenye muziki na jinsi ambavyo anafanya muziki, unazungumziaje?
Mimi sikufichi, tusiwe wanafiki. Hamisa anaweza. Sijui umeelewa? Hamisa anaweza, sio kwa kumsifia tu. Usione mtu ni mwana mitindo, si ndio? Ni mwigizaji, anaimba mziki, si ndio? Ni modo pia. Lakini kila kitu anafanya ni video Vincent tena. Lakini kila kitu anafanya na anafanya vizuri na anaperform vizuri. Mziki wake uliuona pale. Wewe mwenyewe kila mtu alikuwepo aliona gisi alifanya show na watu walimshangilia kabisa yani. Hamisa anaweza. Umeelewa? Mimi napenda kwa sababu ni mwanamke ambaye yani ni mwanamke ambaye ataleta heshima kwa wanawake wote hapa Tanzania. Maana unakuta wanawake wengi wanazalilika kwenye ndoa zao, na wanaume unakuta mwanaume anamzalisha mwanamke, anamzalilisha, anamtukana kama hivyo, anamfanyia mambo makubwa, na wakati mwanamke unakuta ndo kamzalia karibu msichana wake unakuta ni yeye, lakini I say, unakuta yani I say, mpaka nashindwa kuongea yani. Hamisa namkubali niseme hivyo. Unajua mambo ambayo yanamtokea, mwanaume anamwacha yeye, anaenda kuoa mwanamke mwingine, lakini bado anaendelea kupambana na utosikia analalamika, anakuambia kwamba na bifu na mtu fulani, sijui umeelewa. Hiyo kitu kwake hakuna, ni hakuna. Kama mtu anamwongelea vibaya, mimi sipendi yani kwanza sipendi nikionaga tu sehemu ambako nimekaa wanamdisi. Siwezi kukaa kwa sababu najua ni binti ambaye anajitolea na kutaka kuleta heshima kwa wanawake. Kama mwanamke, mimi kama mwanamke nafuata nyayo za Hamisa, japokuwa ni mdogo najua. Nafuata nyayo za Hamisa, naangalia nini amefanya kile kizuri. Unajua nani binadamu hajakamilika, kile kibaya chake unamwachia mwenyewe, lakini kile kizuri ambacho kinaweza kukufanya na wewe ukaelimisha jamii, unaenda unafanya nini? Unakifanya. Sema cha kufanya tu, ningeomba wanawake wenzangu tumsupport Hamisa. Tumsupport Hamisa Mobetto kwa kile kitu anachokifanya, ili mradi na sisi tujiwekee heshima. Ameshapitia mitihani mingi. Yaani hata nikisoma zile comment zile nikikuta mtu anasema sijui wewe hivi, wewe hivi, watu wanamtukana. Sio siri, waga naumia, naumia sana kwa sababu mimi mwenyewe nishapata mitihani japokuwa siwezi kuyazungumzia. Ila mimi sikuyahandle kama gisi alivyohandle. Maana kuna baadhi vinafanana. Nikasema huyu ni mwanamke. Katika wanawake hapa Tanzania Hamisa ni namba 1. Hamisa ni namba 1, sisemi uongo.
Hamisa vitu vingi vyake ambavyo anavifanya amekuwa havizungumzi kuviweka wazi sana, lakini sasa hivi tumeona pia za chini chini, tunaambiwa Hamisa Mobetto anashiriki mapenzi sasa hivi na Haji Manara, na wamekuwa karibu sana na Haji Manara. Wewe ni mtu ambaye unafuatilia vitu vingi vya Hamisa kwa karibu sana, hili pia wewe unalionaje onaje?
Kuhusu mapenzi nisiseme uongo, sipendi kumfuatilia sana, lakini kama yuko na Haji Manara najua hakuna kitakachoharibika kwa sababu Hamisa ni binti ambaye anajielewa. Haji Manara akiwa mkweli, si ndio? Atamuoa, maana Hamisa ni mwanamke ambaye anajielewa. Hakuna mwanamke hapa Tanzania kama Hamisa. Nisikufiche. Sijui umeelewa vizuri. Na hata pia nilikuwa najipaga moyo kwamba Diamond atamuoa Hamisa kwa sababu mpenzi yake akuyaonyesha hadharani. Kwa nini? Diamond ni Muislamu. Waislamu wanakuambia ficheni uchumba, tangazeni nini? Ndoa, na ndio maana hajaimpost, hajaimfanyia chochote. Imani yangu ilikuwa ni hivyo. Lakini mpaka sasa nilivyoona Hamisa amesha move on kabisa, yani anaenda mbele, nikasema huyu binti ni shujaa. Kaamua kuachana na Diamond, wakati mimi ndo nilikuwa na imani kwamba Diamond atamuoa. Imani yangu ilikuwa hivyo. Japokuwa kuna watu walikuwa wanasema hajai kumpost hata siku moja, hajai kumfanya nini. Mimi nikajua huyu anamficha huyu kwa sababu ndo anayempenda.
Umeelewa? Kama Hamisa Mobetto sasa hivi kuna mahusiano na Haji Manara, nimuombe tu kwa Mwenyezi Mungu na nimuombe Haji Manara amuoe Hamisa, nitafurahi sana kama shabiki yake na Hamisa. Yaani nitafurahi sana. Yaani napenda siku naye aitwe mke wa mtu apate ile heshima, kwa sababu heshima zote za mwanamke anazo na sifa za mwanamke Hamisa anazo. Hivyo tu.
Vitu vingi ambavyo anavifanya Hamisa Mobetto umekuwa ukivipenda sana. Tumeona kipindi ambacho amekuwa na mapenzi na Diamond Platnumz, wameachana, lakini hatukuweza kujua tena kwa uwazi ni mpenzi yupi ambaye yupo sasa hivi na Hamisa Mobetto. We kama shabiki yake, ungependa Hamisa Mobetto umuone akiwa katika mapenzi na mwanaume gani au mwanaume wa aina gani, na pengine aolewe kabisa na huyo mwanaume?
Kama mimi ningependa Hamisa Mobetto aolewe na mwanaume ambaye anayejielewa, kwa sababu ni mwanamke, yani mwanaume ambaye anatakiwa muoe Hamisa Mobetto anatakiwa awe mwanaume wa taifa, mwanaume ambaye anajielewa. Maana ukizungumzia wanawake wa taifa hapa nchini kwetu ni Hamisa Mobetto. Maana ndo wanawake, wanaume ambao wanafanya nini? Wanawake ambao wanaopambana ili kuwakilisha Tanzania yetu.
Ukiambiwa sasa ni mwanaume wa aina gani unatamani awe na Hamisa Mobetto, vile vigezo ambavyo unaona kabisa huyo mwanaume atakuwa amekamilika kabisa kuwa na huyu mama wa taifa.
Kwanza, kitu cha kwanza, Hamisa Mobetto anatakiwa kuwa na mwanaume mwenye kujua dini. Sijui umeelewa vizuri. Mwanaume ambaye anafanya kazi. Yaani hata kama awe hana pesa, lakini awe ni mwanaume ambaye anaweza kufanya nini? Wa kufanya kazi, na mwanaume ambaye mwenye kujua sheria za mwanaume. Ndio maana nikakwambia anatakiwa kuwa na mwanaume wa taifa. Kama umenielewa.
Kuna habari ambazo zipo za chini chini ambazo sio rasmi sana, na pia amekuwa akionekana pamoja sana kwamba Hamisa yupo katika mapenzi na Haji Manara, na pia amekuwa akionekana sehemu tofauti tofauti wakiwa pamoja sana. Wewe kama shabiki yake Hamisa, pengine hili nalo umelifuatilia ukalijua?
Okay, hili swala naliona mtandaoni. Sema mimi huwa napenda sana. Napenda Hamisa anavyokuwa karibu na Haji Manara, kwa sababu mwenyewe hata ukimwangalia Hamisa akiwa karibu na Haji Manara anakuwa yuko happy, ana furaha. Sijui umeelewa. Kwa hiyo ni sawa, Haji Manara naye ni mwanaume wa taifa. Akiwa na Hamisa Mobetto atampa furaha zote. Kwa hiyo watakutana mwanamke wa taifa na mwanaume wa taifa.
Kwa hiyo Haji Manara akijiweka kwa Hamisa ni sawa tu kabisa.
Yaani ni sawa tena, ile kapu inaendana vibaya mno. Maana hata mashabiki wenzangu na wenyewe waangalie, wamuone kama Hamisa sasa hivi ana furaha. Hata kile kishuzi chake kinakuja vizuri sasa hivi ukiangalia. Haji Manara ni mwanaume, wewe unamuonaje? Na ni msemaji wa taifa unajua. Kwa hiyo akiwa na Hamisa Mobetto, mama wa taifa atazidi kuwa juu. Hivyo tu.
Tunaambiwa Haji Manara ni msemaji wa taifa, Hamisa ni mama wa taifa. Kwa hiyo ukiwa msemaji wa taifa na mama wa taifa ni sawa tu. Haya bana, tuliona juzi Dar Live pale kwenye performance ya Idi Hamisa, jinsi ambavyo ulionyesha mapenzi naye, lakini leo pia hapa tumezungumza mambo mengi kabisa na ukatuonyesha yale mapenzi kweli ambayo yapo moyoni mwako kuhusu Hamisa. Kile sasa ambacho unatamani hata leo ikipita tena kesho pengine kijirudie, nafasi ya kuonana na Hamisa Mobetto, point iko pale pale. Kipi ambacho unatamani kabisa Hamisa Mobetto uzungumze naye haswa?
Kitu ambacho mimi kama nikikutana na Hamisa kwa sasa hivi, muda kama huu, nitamuomba Hamisa atuambie wanawake wenzake ni mbinu gani ambazo huwaga anatumia pindi anapata matatizo, anaweza kuvumilia yale matatizo yake. Maana nakumbuka lile swala la Diamond kumwambia kwamba ni mchawi amemroga, maisha kunitokea kaka, sikufichi. Nilitembea uchi kijiji kizima. Maana sikuweza kuvumilia ile hali ya kuambia kwamba mwanaume mimi kanipa ujauzito, si ndio? Ananipenda, wazazi wake wanitaki. Wazazi wake wakasema kwamba mimi namroga yule mwanaume. Ile tukio nisikwambie, nililia sana. Nilihisi kuchanganyikiwa kijiji kizima, yani kila mtu nilienda namwambia mimi naambiwa hivi, mimi hivi, mimi hivi. Lakini kwa sababu namfuatilia Hamisa sana, nikaona limemtokea tena hili. Nikasema sasa hili ni nzito, ni nzito, mtoto bwana anapewa mizigo mikubwa. Lakini cha ajabu, Mungu, kwa nini kuna watu nawaomba hivi? Hakuna chochote alichokisema, hakuna aliyegombana naye. Na nadhani nyinyi waandishi wa habari mlimfuata, hakuna alichokiongea chochote, alikaa tu kimya na hakasamehe. Kwa hiyo atuambie wanawake wenzake ni njia gani waga anatumia, yani ili kufanya nini, kuondoa yale maumivu wanaopitia.
Ili na sisi tujifunze, tusiwe tunajizalilisha. Ukikuta kama mimi mwanaume wangu amezaa na mwanamke mwingine na kuwa nagombana na yule mwanamke, yeye afanyi hivyo. Umeona hata kwa majizo hapa kaoa mwanamke ndo kwanza yuko vizuri na Lulu. Yeye anafanya fanyaje? Atuambie. Ili mradi wanawake wote tuwe kama yeye, tusizaliliki. Maana mimi naona mwanamke kumuonekana muongea na mwanaume hivi mtandaoni, sijui nimeachwa, analia, anafanya hivi. Mimi naona gani kujizalilisha. Yeye atuambie anafanya nini ili mradi usizalilike, na sisi wote Tanzania wote tu wanawake wa taifa tuwe kama yeye.
Yes, bwana, kama ambavyo tumeweza kupiga stori nyingi na dada yetu kipenzi cha dhati kabisa cha Hamisa Mobetto, na nadhani pia dada yetu Hamisa Mobetto pia atakuwa ameona interview hii, na pia kwa mapenzi yake pia kwa shabiki yake huyu, tunasubiri pia kitu kutoka kwake Hamisa Mobetto. Tumeweza kufahamu mengi sana ambayo yanahusu mapenzi yaliyopelekea kuwa na mapenzi kwa Hamisa Mobetto kutoka kwa dada yetu. Ametuambia mengi sana ambayo pia ni fundisho kwako wewe pia ambaye umetazama interview hii. Time nyingine tena tutakutana ndani ya Jicho la Uswazi. Asante.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.